Mwanamuziki wa Bongo Fleva na mfanyabiashara Diamond Platnumz Desemba 29 ametoa zawadi kwa washindi waliobahatika kushinda katika promosheni ya Tukutane Sheli ambayo inaendelea kwa watumiaji wa bidhaa zake za Diamond Karanga. Zawadi hizo zilizotolewa kwa washindi 34 ni pikipiki mbili, perfume, simu za kisasa na maboksi ya karanga. Akizungumza wakati wa ugawaji wa zawadi hizo, Diamond ambaye kwa sasa anatamba na wimbo uitwao Waka Waka alomshirikisha msanii wa Marekani Rick Ross, amesema anatarajia kubadilisha aina ya zawadi ili watoto wa shule wanufaike.
Tukianzisha shindano la Tukutane Sheli imeibua ushindi kwa sababu ni msimu wa sikukuu na tukaona kuna watu wengi wanatusupport katika nyanja tofauti, muziki, kwenye hivi vitu biashara vidogo vidogo vya kuungaunga. So tukaona lazima na sisi kuna kitu turudishe katika jamii. Kwa tukawekea zawadi, mtu akinunua karanga pale kushinda zawadi, ataweza kushinda gari, pikipiki, bajaji, anaweza kushinda TV, friji na kadhalika.
Kwa upande wake, meneja wa msanii huyo Hamis Tale Babu Tale amesema promotion hiyo ilianzishwa kama njia ya kurudisha shukrani kwa jamii inayowaunga mkono.
Lakini pikipiki haiuzwi bei rahisi, lakini wanasema umefika muda wa sisi kurudisha kwa society, ila sio kwa kila sehemu ambayo tunaweza tukawafikia, ila karanga zetu zinafika kila sehemu. Karanga inafika Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, na sasa hivi imeanza kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tukaona hizi sehemu hatuwezi kuzifikia bila kuzipelekea zawadi. Basi kwa msimu huu wa sikukuu tunazipelekea zawadi ya msimu wa sikukuu.